Nimeona Waislamu kila mahali kwenye mitandao wamejaa kugang up kuhusiana na swala la Takaungu, wakisema kwamba Mheshimiwa Aisha Jumwa kautukana Uislamu. Lakini mimi nikiangalia hakuna mahali popote mheshimiwa ametukana Uislamu. Ameuliza maswali tu. Na yale maswali, samahani, yale maswali ni maswali ambayo yanataka majibu. Anauliza kwa nini mlirash kuzika huyu kijana na hata familia yake haijajulishwa. Kwa nini? Why did you rush? Kwa nini mlirush kumzika huyu kijana? Lakini kitu nayo kwa mitandao, oh, Aisha Jumwa hujui Uislamu. Hajui Uislamu na amezaliwa Muislamu. Si alikuwa Muislamu? Akaona nuru ya Yesu, akaokoka, akabatizwa, akamfuata Yesu. Ni Mkristo sahi. Kwa hivyo anaufahamu Uislamu hata kuliko nyie wengine. Ndio maana anauliza maswali, maana ako confident. Maswali ambayo anauliza nyinyi hamna majibu. Ndio unaona watu wanakimbia, oh, sisi tumesoma madrasa fulani, tumekuwa hivi, tunaofahamu Uislamu na vituko vingi tu ambavyo viko pale. Sasa mbona mlirash kumuzika huyu kijana? Maswali yanaulizwa. Lakini defense ambayo nimeona Sheikh anakuja nayo mmoja, sijui anaitwa Sheikh nani yule, anasema kulingana na sheria ya Kiislamu ilibidi azikwe kwa haraka kwa sababu yeye ni Muislamu. Sasa mimi nikawa nauliza kwa TikTok, nimeuliza sheria ya kuzika mtu akifa leo azikwe leo mlitoa wapi? Hiyo ni swali nimeuliza na mpaka sasa nauliza, maana tunahitaji majibu. Wakristo wanahitaji majibu. Mlitoa wapi sheria ya mtu akifa leo, akifa saa 2, by saa 8 amezikwa, by saa, mlitoa wapi nyinyi? Hata kunyima hata familia yake kumuona, kunyima watu wake kumuona, ati kwa sababu ni sheria ya Uislamu, mlitoa wapi? Lakini swali limekuja, majibu ambayo yamekuja ni sheikh fulani alizikwa usiku, khalifa fulani alizikwa usiku, kama ilivyo katika Uislamu. Sasa hapa mimi niko na vitabu na nilizungumza nikasema, Mheshimiwa Aisha, kama unaangalia, nenda Mwembe Tayari. Pale Mwembe Tayari Fire Station utapatana na kitabu hiki. Ukiangalia hapa chini kuna maneno kimeandikwa Sadiki Mubarak and Sons, Mwembe Tayari Market, shop number 4, PO Box imewekwa pale Mombasa. Pale ukienda utapata hiki kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad, Maisha ya Nabii Muhammad, Maisha ya Nabii Muhammad, kimeandikwa na Sheikh Abdallah Saleh Farsy, alikuwa kadhi mkuu hapa Kenya. Kwa hivyo si mtu ambaye hajielewi, ni mtu anaelewa kitu anachosema. Sasa sheria ya kuzika mtu amekufa leo azikwe leo mlitoa wapi? Waislamu tunaombeni majibu. Mimi naombeni majibu. Hata kama mtamjibu Aisha Jumwa maswali ameuliza, hiyo ni atakaungu. Mimi naombeni kujua Waislamu, mtu akifa leo anazikwa leo, mlitoa wapi sheria? Hiyo sheria iko wapi? Katika ukurasa wa 81, ukurasa wa 81 ubeti wa pale chini wanasema Mtume Muhammad amekufa mchana wa Jumatatu mwezi 12 mfungo 6 mwaka wa 11 Alhijra, yaani Juni tarehe 8 mwaka wa 632, 632, na akazikwa karibu na alfajiri ya Jumatatu mwezi 14. Swali, amekufa Monday akazikwa Wednesday. Mbona nyinyi mtu akifa sahi anazikwa sahi? Wakati kiongozi wenu anafaa ku lead by example. Mwache kutuwekea hapo, oh, Wakristo hamjui mtu akifa azikwe hiyo siku. Wakati Muhammad wenu amekufa Monday akazikwa Wednesday. Nyinyi kazi yenu ni kuangalia ati hiyo kulingana na sheria ya Kiislamu ilibidi azikwe hiyo siku. Nani hiyo sheria ilitoka wapi? Mimi naombeni kujua. Vitabu ndio hivi vyenu. Vinasema Muhammad amekufa Monday akazikwa Wednesday. Mbona nyinyi hamfanyi hivyo? Nyinyi si Waislamu. Nyinyi ni watu ambao mko tu hata hamuelewi mko wapi. Tokeni kwa hiyo dini, kujeni kwa Yesu Kristo. Mimi naombeni majibu. Yule ni mheshimiwa kauliza kiheshimiwa. Mimi nauliza kama mhubiri. Nataka mnisaidie. Hiyo sheria mlitoa wapi? La pili, Sheikh akasema kwamba Mheshimiwa Aisha Jumwa ametumia uongo. Astaghfirullah. Hata wewe ungesema astaghfirullah. Ametumia uongo wakati gani? Wakati ameuliza maswali. Yeye mwenyewe Sheikh akasema sijui alisoma na nani, sijui kasoma na deputy, sijui kasoma na yani uongo. Kwa sababu gani? Waislamu ndio wanaoruhusiwa kutumia uongo. Mimi nadhibitisha. Nadhibitisha kabisa. Nadhibitisha. Nadhibitisha. Kitabu kinaitwa Aswadiqul Amin. Aswadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Nenda Mwembe Tayari mheshimiwa, tafuta hivi vitabu. Mwembe Tayari, Aswadiqul Amin, mkweli mwaminifu, ukurasa wa 57. Waislamu ndio wanaoruhusiwa kutumia uongo. Ndio sababu unaona saa hii kwa mitandao wamejaa huko, unajua tulisoma, tulienda, tulikuwa na ni uongo. Uongo kabisa. Uongo. Mtu kama wewe ulisoma na deputy president. Ai, acha hiyo mchezo bana. Ukurasa wa 57. Waislamu ndio wanaoruhusiwa kutumia uongo. Anasema hivi, Ati unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu. Kwa hivyo uongo kwa Uislamu umeruhusiwa, alimuradi tu italete heri na manufaa kwa Uislamu. Kwa hivyo hata kama utatumia uongo wa namna gani, Waislamu uongo ni hivi, ni marafiki wamekubaliwa kutumia uongo. Ndio sababu ukiona hata saa hii ni divert kidogo nikuonyeshe. Hata saa hii nimeona kwa mitandao, sijui akina Sheikh Shafi kutoka Tanzania, sijui Sheikh Mwaipopo, wanaanza kuweka uongo ati hata Pope alikuwa anataka kusilimu, ndio sababu alizikwa haraka haraka. Uongo tu, hata ukiangalia uwe kawaida tu, hata kama unakula ugali kwa miwa huwezi ukaamini kitu kama hiki. Na cha ajabu ni mno, cha ajabu mno, Waislamu wamekubali, wanaangalia wasema mashallah, kumbe Pope alikuwa anataka kusilimu. Pope ndio imamu wenu, ndio alikuwa aya. Waislamu wacheni uongo bwana. Sasa ukisema Aisha Jumwa akatumia uongo, wewe umetumia nini? Ati ndio uonekane uko sawa, unatetea Uislamu, ni udanganye useme Aisha Jumwa mheshimiwa ameutukana Uislamu, ndio ulete vita vya kidini. Maana hiyo ni vita vya kidini unataka kulete. Aisha Jumwa akatukana Uislamu. Ametukana Uislamu wapi? Na wakati ametaka kujua maswali fulani tu, anataka ajibiwe. Lakini Waislamu la kusikitisha wamekimbia kwa mitandao, mheshimiwa ameutukana Uislamu without any evidence. Jambo la tatu, akasema ati kwamba kwao kwa kina mheshimiwa ndio wako na majini, na yule ambaye huenda kutoa majini ni huyo Sheikh ambaye anaitwa Abubakari. Akitaka kujisafisha Waislamu wao na majini hawapatani. Sheikh, simwambieni watu ukweli, majini na Uislamu ni bamba tu bamba, wanaendeshana. Yaani Muislamu na majini ni kitu kimoja. Simwambieni watu ukweli. Mbona vitabu ndio hivi tunavisoma tu, vitabu vimejaa, vitabu vimejaa. Sikiza mheshimiwa, nimekwambia na nakusii, nunua hivi vitabu ujisomee, utagundua watu hakuna kitu. Hii kitabu kinaitwa Asili ya Majini, aliyeandika si Mkristo, aliyeandika ni Muislamu. Ukurasa 20 unasema hivi, Waislamu ndio wanatumia majini, Waislamu ndio wako na majini. Yeah, ni vitabu vinasema. Ni bahati mbaya, ukurasa 20. Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Haya, sasa hii mtasema kwamba niko kina Aisha Jumwa. Fikiria. Mtasema tena hii ni kwa Mheshimiwa Aisha Jumwa. Waislamu ukiongea vitu, angalieni vitu gani mnazungumza. Sio upayuke tu ndio uonekane kwamba uko na elimu. Ukizungumza jambo, maliza, toa vitabu mpaka hivi tuvione. Na ngoja baada ya hii video, maana najua anaenda kuiangalia. Utasikia wakijibu wakisema yule jamaa kaokota magazeti. Ah, hii ni gazeti. Utasikia wakisema kaokota kama gazeti. Hii ni gazeti. Vitabu vya Uislamu, majini na Uislamu ni kitu kimoja. Yaani wanapendana, ni kama chai na mkate, vinaendeshana kabisa. Sikiliza. Na ndio sababu unaona hata majini vitabu vinasema hata wana sikiza. Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 31 inasema hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo majini kitabu chao ni Qur'ani, mtume wao ni Muhammad. Haya ni Aisha Jumwa. Majini Waislamu, majini walisilimu. Ukisilimu huwezi kuwa Mkristo, ukisilimu unakuwa Muislamu. Ndio sababu unaona majini na Uislamu. Angalia waganga wote. Mganga anatoka Zanzibar anatibu kisirani, anaitwa Sheikh Abubakar, Sheikh fulani, Sheikh huyu. Utatibuaje kisirani? Alafu nakimbia kusema Aisha Jumwa mheshimiwa kautukana Uislamu. Wapi? Toeni vitu vya kawaida tuvione, vitabu vionekane, tuvijue. Majini wanafunga mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanafunga majini, wanafunga. Alafu mnakimbia kusema ati oh, Aisha Jumwa katukana Uislamu. Wapi? Ukurasa wa 32, kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Inasema, na nangoja nisikie comment, ndio sasa nakuja kuexpound kila kitu niweke wazi. Inasema hotuba ya mashetani, hotuba ya mashetani mwezi wa Shaabani karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatavyo. Majini wanasalimiana, assalamu alaikum, umeshuka kutoa taarifa, karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia. Mwezi wa toba kwa majini, fala taqilun. Na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi, majini hawafanyi kazi mwezi wa toba. Sasa nasema hivi, ati tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama. Kina neno nafunga?
Majini unafunga salama, tutakutana mfungo mosi. Kwa hiyo kilinge kifungwe na kisifunguliwe ila kwa tawasul na maulidi. Hiyo sasa ni Aisha Jumwa. Kabla hujazungumza kitu, angalia kwanza, pekua, ufanye utafiti. Maana waongo Waislamu wanaruhusiwa kutumia, tumeona vitabu. Majini ni ya Waislamu, ndio wanatembea nao, ndio wanafanya vituko nao Waislamu majini. Usikimbie kusema ati kwa sababu Aisha Jumwa ni Mkristo na ameuliza swali ambalo linaingia akilini, unaanza kusema kautukana Uislamu. Ameutukana vipi? Mutoe katika majibu tusi moja ambalo Aisha Jumwa amelitoa. Mimi kama Mkristo, sizungumzii Wakristo wengine, mimi kama Mkristo ninayesoma Biblia na ninayesoma vitabu, hii sije ikakuwa kwamba Wakristo amefanya, ni address straight, useme Kasina amesema, mimi ndio nimetoa. Nionyeshe tusi ambalo Aisha Jumwa ametoa. Na kama huna, njoo kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo hajachoka kukupokea, rafiki yangu Muislamu. Yesu Kristo yuko tayari kukupokea. Yesu Kristo yuko tayari kukusafisha, ubatizwe, ufanyike kiumbe kipya, uache kutetea dini. Wacha kutetea Mungu wako. Mungu wako, Mungu mwenyewe atajitetea. Kwa nini ati Uislamu umetukanwa? Uislamu ndio nikatoa hapa juzi. Wacha, tegemeeni Mungu peke yake. Wacheni na vituko, mkae imara. Muislamu njoo kwa Yesu.